Welcome back again, ladies and gentlemen. Na sijui William Ruto for now ataweza kujificha wapi? Si Mount Kenya, si Western, si Ukambani, si Coast, na for now pale hivyo Elgeyo Marakwet, side za Keiyo South, Ruto must go chant zimeweza kuerupt after resident of Elgeyo Marakwet kusema ya kwamba their forest imeweza kuchukuliwa na serikali na imeanziwa kufensiwa. Kuna watu kwa serikali wameweza kuchukua hiyo forest, na Kenyan High Court ilikuwa imeweza kurule ya kwamba that forest isiweze kufensiwa because some government leaders wanataka kuchukua. Waliweza kukataa kusikiza matako ya Kenyan High Court. Fencing inaendelea, na ndio maana Elgeyo Marakwet resident wameweza kujitokeza na kuanzia kuchant Ruto must go because wanaamini ya kwamba hiyo forest inataka kuchukuliwa na Kipchumba Murkomen. Hapo hivyo Elgeyo Marakwet ndiko home kwa Kipchumba Murkomen, and Kipchumba Murkomen haongei about this issue, ameweza kunyamaza. And I want you to look at this video of Elgeyo Marakwet chanting Ruto must go, na inaonekana ya kwamba everywhere in Kenya one term is unstoppable. Subscribe, like and enjoy the video. My fellow Kenyans, hapa hivyo ni Elgeyo Marakwet. Mjue ya kwamba huko ndiko home kwa Kipchumba Murkomen. And recently bado huko huko hivyo walikuwa wameanzia kuprotest wakisema ya kwamba hakuna security ya kutosha because OCS of that area ni yeye alikuwa anaiba mifugo, ng'ombe anauza, and he is OCS. Na ni kuonyesha ya kwamba these OCS ama police officers in Elgeyo Marakwet kwanza hawaogopi kufanya maovu because mkubwa wao ni yeye, mkubwa wao Murkomen ako pale hivyo, ni yeye anaongoza magoons, anaongoza kufanya mambo mabaya na ni wa kwao home. So ndo maana pale hivyo Elgeyo Marakwet kumeweza kukua like kumeachanishwa because pale hivyo Elgeyo Marakwet kuliko Murkomen kwanza aweze kusaidia area za kwao, kazi yake tu ni kung'ang'ana na Rigathi Gachagua pale hivi online na kusema ya kwamba ni Gachagua analeta hizo magoons. But fellow Kenyans, as you understand, it's not Rigathi Gachagua, it's this government maze, wakiongozwa na Kipchumba Murkomen, because Kipchumba Murkomen kuliko aweze kufuatilia hizi makesi za magoon, tumeweza kuona magoons wakiwork pamoja na police officers, kwanza wakitumiwa kwenda kuhangaisha opposition while they are having their rallies. Na hii si mara ya kwanza, na hao magoons hakuna hata siku moja wameshawaishi kwa fellow Kenyans. Kazi ya William Ruto ni kusema ya kwamba wataweza kuhakikisha wameshika those goons, but hakuna hata mmoja anakuanga akishikwa. Kama hivi ndivyo kutaendelea 20.
Thank you.